Maji tu na kulikuwa kuna giza kubwa, lakini Mungu aliweza kutengeneza dunia ambayo tunaiona leo kwa kinywa chake. That means Mungu ameweka nguvu kubwa sana kwenye vinywa vyetu, na ndio maana anasema umepewa uweza na nguvu wa kutamka vitu na vikawa. Kupitia kinywa chako unaweza ukabadilisha situation ya maisha yako. Kupitia kinywa chako unaweza ukabadilisha ile hali ambayo umekuwa ukiipitia. Kuanzia sasa, badilisha namna ya kujitamkia. Tamka mema kwenye maisha yako. Haijalishi unapitia situation gani, kiri ushindi, kiri kutoboa, tamka, tamka, itamkie situation, waambie situation si kubwa kuliko Mungu niliye naye. Hali wewe nao kupitia si hali nzito Mungu ambaye anaweza kushindwa. Biblia inasema, je, kuna jambo gani gumu ambalo Mungu asiloweza kulifanya? That means tamka hivyo vitu, Mungu aingilie kati. Mungu wetu huwa anaingilia kati pale ambapo tunamuhusisha na mambo yetu. Ndio maana nasema ili Mungu aweze kuintervene kwenye hiyo situation, you need to call him.